Yes, karibu hapa ni Migombani Prize. Zamani katika kiwanja hichi palikuwa pa ajabu ajabu, hapakuwa sawa. Kwa hiyo kadi miaka ambavyo imeenda pameboreshwa hapa. Sasa hivi umekuwa ni uwanja wa kisasa kabisa kama unavyotazama. Jamvi limetulia, mazoezi yanaendelea hapa, japo bado haujafunguliwa rasmi, lakini kiwanja kiko tayari kuonekana kwa standard. Na sio hiki tu kiwanja hiki cha mpira, kuna pichi nyingine ambayo ni pichi maalum kwa ajili ya basketball, kwa ajili ya netball, lakini vile vile kuna pitch kwa ajili ya volleyball na mambo kama hayo. Leo tuko kwenye pitch ya football, tutazungumza kuhusiana na historia ya hapa pakoje, kuna vijana walikuwa hapa wanasimamia mambo yakoje na harakati zikoje. Ninayo furaha nimekaribishwa na tuko hapa kama Sajuk Online TV. Karibu sana Kombo, mambo vipi mzee?
Mambo poa kabisa.
Kwema?
Kwema, fresh.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, vipi hali?
Safi, harakati zinasemaje?
Fresh.
Hebu Asante, asante.
Nafurahi kukuoneni.
Niambie, mnaionaje Prize ya sasa hivi na Prize iliyopita? Tupe historia kidogo.
Kama ulivyonitambulisha, mimi naitwa Kombo Juma Maalim, ni mkazi wa hapa Migombani, lakini ni katibu wa bustani hii ya Migombani Botanic Garden. Prize ya sasa ni tofauti kabisa na Prize ya miaka 30 nyuma huko.
Okay.
Kwa hiyo nazungumza hivyo kwa sababu mimi nimezaliwa hapa hapa, nimekulia hapa hapa. Kwa hiyo nafahamu mazingira yote ambayo yalikuwepo hapa. Mfano leo tupo katika huu uwanja mpira wa Prize, sote tunafahamu jinsi ulivyokuwa. Hata mimi mwenyewe nimecheza hapa tokea nina miaka 5 mpaka kufikia miaka 30 huko. Nimecheza katika uwanja huu wa vumbi, mabonde, vunjika ankle, vunjika miguu, lakini tunashukuru kwa haya maendeleo makubwa ambayo yameweza kutufikia huku Prize. Tunaona sasa hivi tuna uwanja mpira mzuri huu, tuna uwanja basketball mzuri, tuna barabara hiyo nzuri, lakini tuna bustani ya Botanic Garden nzuri. Kwa hiyo Prize ipo vizuri, ipo safi kabisa.
Mliwaza mambo haya yatatokea?
Hatukutarajia kwa hivi vitu vitatokea, hasa huku mitaani kwetu. Kwa tunasema ni ng'ambo kabisa. Hatukufikiria hata siku moja kwa ipo siku tutakuja kupata barabara nzuri, ipo siku tutakuja kupata kiwanja kizuri. Kwa hivyo hatukuwaza, lakini hizo zote ni jitihada za kiongozi wetu mpenda wananchi wake Dr. Hussein Mwinyi. Leo tunashuhudia kila wilaya, kila mkoa, kila kijiji maendeleo yapo, alama yake ipo. Kwa hivyo mimi naamini na miaka mingine inayofuata huko sio Prize tu ambayo itabadilika, naamini Zanzibar nzima itabadilika zaidi.
Uwanja umebadilika sasa hivi. Umeleta vichocheo gani vya fursa kwa nyinyi wakazi ambao mmezunguka maeneo haya? Wewe ni mkazi uko hapa, harakati zingine zote nyingi unazifanyia hapa. Fursa gani zimeongezeka mpya ambazo hazikuwepo na hamkuwahi kuwaza kama hizi zitakuwa ni fursa?
Kwa kuwa uwanja bado haujafunguliwa rasmi, tunaweza tukaona zile fursa kama bado hazipo. Lakini kiujumla jumla mpaka kufikia hivi sasa hivi tu kujengwa tu, basi tunaona mandhari jinsi yalivyobadilika. Kama nilivyosema mwanzo, Prize ya sasa tofauti na Prize ya zamani.
Okay.
Naamini sasa hivi hakuna mtu ambaye atakubali tu kirahisi rahisi auze nyumba yake huku Prize. Na kwa sababu gani? Kuna haya maendeleo ya hivi viwanja, maendeleo ya hizi barabara. Kwa hiyo hizo ni fursa watu wakazi wale wa Prize watajivunia kuwa na wao hawapo katika ile Prize ya zamani ya wavuta unga, wavuta bangi, ukabaji, wapo katika Prize salama, Prize nzuri. Kwa hivyo hiyo ni moja kwa kubadilisha mandhari ya mtaa wetu. Lakini la pili, tunaamini uwanja utakapofunguliwa vyote viwili, hichi pamoja na cha basketball, basi kitasaidia kuweza kuibua vipaji.
Na hii ndio itakuja kuunga mkono yale maono ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kuna miundombinu mizuri ya michezo ili tuweze kuibua vipaji vikubwa vikubwa. Kwa hivyo tunaamini uwanja utakapofunguliwa rasmi, watu wa Prizi pamoja na maeneo mengine, vijana tutautumia uwanja huu kuweza kuibua vipaji. Tunaona tofauti kucheza katika uwanja kama huu na kucheza katika uwanja wa zamani. Mfano tu, zamani hatujawahi kuona timu yoyote kubwa kuja huko Prizi kusaka vipaji, lakini leo sote ni mashuhuda. Toka jana hapa panaendeshwa programu na Azam FC ya kuweza kutafuta vipaji, na leo ndo siku yao ya mwisho. Kwa hivyo tumeona fursa kama hii, kama wameweza kuja Azam kutafuta vipaji, kwa nini Yanga wasije kufanya mazoezi hapa au Simba wasije kufanya mazoezi hapa? Kwa hiyo tunaamini ni fursa nzuri ambayo tutakuja kuipata sisi, lakini na kwa vijana wetu.
Harakati zinasemaje mtaani? Maneno yapo?
Maneno hayakosekani. Maneno hayakosekani, na mimi kwa siku naweza nikapokea simu nyingi sana kwa ajili ya uwanja.
Umeuza uwanja
Kuna watu wale kwanza wakazi, unajua hapa kulikuwa kuna uwanja ulikuwa unatumiwa, japo haupo vizuri, lakini ndio ulikuwa tunautumia na wachezaji wengi tu wamepita katika uwanja wa zamani. Kwa hivyo mitaani kwetu kuna maskani nyingi ambazo Zanzibar starehe yetu ni mpira. Kwa hivyo sasa hivi zile shughuli kwa kipindi cha miaka 2 sasa zimesita. Kwa hivyo vijana wana hamu kuona sasa wanataka wapatiwe fursa ya kuweza kutumia huu uwanja. Kwa hivyo simu hizo zinakuwa nyingi, lakini tuna sisi kama Botanic Garden tunafata maelekezo kutoka kwa Wizara ya Vijana, Habari na Michezo, kupitia kwa kamishna wa michezo Zanzibar, na maelekezo tusubiri mpaka uwanja utapofunguliwa rasmi. Hapo zile program zote zilizokuwa zinafanywa mwanzo na zingine zitaongezeka ya kuweza kutumia uwanja tutapata. Kwa hivyo mimi najaribu tu kuwaambia vijana wenzangu, timu zinazozunguka hapa uwanja na zingine zinazotoka mbali wavute subra. Tunamalizia kufanyia matengenezo madogo uwanja wa basketball, alafu process za kuweza kufunguliwa uwanja zitafanywa na wizara, ambapo hapo baada ya kufunguliwa tutaanza kutumia uwanja.
Wewe mwenyewe unatamani nini wizara wangefanya kuelekea labda ufunguzi au utapofunguliwa, unatamani kitu gani cha kwanza cha wizara wakifanya ambacho kitabaki kama ni alama ya wale wanamtaa ambao walikuwa wanatumia zamani kupiga soka hapa na nini na nini, kuendelea kuwepo hapa na wenyewe kuendelea kufurahi? Sababu wizara ikija huenda ikaja na taratibu zake zingine, labda mambo ya kulipia sijui hivyo kwa ajili ya kulinda hizi facility ambazo zipo hapa. Kuna kumbi za mikutano tumeona, kuna sehemu ya vyoo safi, kuna sehemu ya majenereta, taa zipo hapa, kila kitu, vitu kama hivyo.
Swala zuri. Bahati nzuri kama tunavyoona miundombinu ya sasa tofauti na ya mwanzo. Kwa hiyo hatutoweza kuingia tu kama mwanzo, kama shamba la bibi kucheza. Hii miundombinu lazima ilindwe. Haitopendeza uwanja huu umefunguliwa alafu ndani ya mwezi rais anapata taarifa kuwa ile miundombinu imeshaharibika. Kwa hivyo kuna mfano, kuna taa, watu watataka kucheza usiku, japo tunazunguka hapa wana mtaa, lakini haiwezekani tuje ucheze usiku usilipie. Lazima ulipie zile gharama za uendeshaji, lakini zitakuwa mpaka tunazungumza na watu wa wizara. Bahati nzuri katika wizara sikivu ni hii wizara ya vijana, utamaduni, sanaa na michezo ambayo inaongozwa na waziri makini kabisa, Waziri Tabia. Ni wizara sikivu. Kwa hiyo mimi naamini kila kitu tayari tumeshakipanga. Program za timu zile za mitaani watatumia vipi uwanja tayari tumeshapanga.
Program za timu za kutoka mbali katika kukodi uwanja watatumia vipi, program kwa timu ambayo ilikuwepo hapa inafanya mazoezi tayari tumeshapanga. Lakini vile vile sisi kama wana Migombani kupitia Botanic Garden tupo katika process sasa ya kuanzisha academy. Academy hiyo ambayo itakuwa na mchanganyiko kwenye basketball na kwenye mpira wa miguu, na tutashirikiana na skuli ambazo zinatuzunguka, skuli ya Migombani, skuli ya Salum Turki, skuli ya Jang'ombe, ambazo kila shule kuna vipindi vya michezo. Lakini ukiangalia mazingira ambayo yanatuzunguka katika skuli zetu hakuna zile miundombinu ya kufanya hivyo vipindi vya michezo. Kwa kupitia hivi viwanja viwili vya mpira wa miguu na basketball, wale wanafunzi watapata kuja hapa kwa ajili ya vile vipindi vyao vya michezo, watakuja kufanya field hapa katika nyasi nzuri na katika kiwanja kizuri cha basketball. Kwa hivyo mimi niwatoe hofu vijana wenzangu, hili jambo tumeliomba sisi wana Migombani kama vijana. Lengo letu si kuona tu uwanja umejengwa alafu wanufaike watu wa mbali. Lengo letu kwanza ni kuona fursa zote kuanzia za uchezaji mpaka za ushughulikiaji wa uwanja zinabaki hapa hapa kwa vijana wa Migombani. Kwa hivyo mimi niwatoe hofu, wasiwe na wasiwasi. Hizi program zingine ambazo wanaziona zinaendelea, hizi ni za muda. Mfano kama nilivyosema mwanzo, hawa ni vijana ambao wa kade mbalimbali wamekuja hapa kutumia uwanja kwa ajili ya kusaka vipaji. Lakini wiki iliyopita sote tunafahamu kulikuwa kuna mashindano ya majeshi. Kwa hivyo viwanja vingi vya mjini vilikuwa vinatumika. Kwa hivyo
Na hichi ni kiwanja ambacho kilipata fursa pia.
Hichi kilipata fursa kwa ajili ya wale wazee waliokuwa wanafanya mazoezi kule, wamehamishiwa hapa kwa ajili ya kuja kufanya mazoezi. Kwa hivyo mimi niwatoe hofu wananchi wote wa hapa Migombani kwenye kiwanja hichi, lakini naweza kusema hata viwanja vingine vilivyojengwa.
Okay.
Lengo la Dr. Mwinyi ni kuhakikisha miundombinu ambayo ameiweka inatumiwa na wanamtaa wenyewe na wananchi wenyewe wapate faida ya kuwepo kwa hivi viwanja.
Kwa dakika moja, tuna watazamaji ambao wako nje ya nchi wanatutazama. Wengi Wazanzibari wenzetu wako huko wanaishi nje ya nchi, lakini wanajua kabisa enzi hizo tunaondoka Prizi ilikuwa ni ile local, sasa hivi ni international, inaonekana standard kabisa vizuri. Hebu sema na wale Wazanzibari wenzetu walioko nje ya nchi ambao wanatutazama, wakaribishe tena hapa Prizi nyumbani.
Ni kweli hilo ni jambo zuri. Wapo wananchi mbalimbali ambao wapo nje ya nchi. Kubwa kama nilivyosema mwanzo, kwa wale wakazi wa Prizi au wa Jang'ombe, Mpendae na maeneo mengine waliohama hapa huku Prizi zamani, Prizi sasa imebadilika na sisi tuna hivi viwanja vya kisasa, na ipo siku kupitia hivi viwanja basi tunaamini tutatoa wachezaji mastaa kutoka kwenye mpira wa miguu na kutoka kwenye basketball, watakwenda kucheza nje ya nchi. Na kupitia hii miradi ya hivi viwanja ambavyo Dr. Mwinyi amevitengeneza, ipo siku Zanzibar itatoa tena wachezaji kwenda kucheza hata ligi kuu ya Uingereza. Wanaweza hata akaenda Zanzibar akaenda akaisaidia Manchester United. So tunafahamu hali ya Manchester United ilivyo sasa hivi. Kwa hivyo kupitia hii miundombinu ya viwanja, ipo siku Zanzibar ataenda kukiwasha kule.
Sawa. Shukrani sana Kombo, asante sana bwana.
Poa, tunashukuru sana.
Hayo ndo mambo yalivyo hapa Prizi, kila kitu kiko vizuri zaidi. Kombo ametueleza kwa urefu historia na namna ambavyo sasa hivi uwanja huu unafanya kazi hapa. Mambo yamebadilika, miundombinu safi kabisa kama ambavyo unatazama, pitch imesimama standard za kimataifa na kila kitu kiko vizuri kabisa. Mimi ni Arkam Ndaba na nilikuwa nikikuletea matangazo haya. Tumepata kuzungumza, endelea kutufuatilia Sajuki Online TV. Tutakuwa tunapita katika kona mbalimbali ambazo zimebadilika kukuonyesha wewe ambaye Mzanzibari uko nje ya nchi, uko nje ya Tanzania, uko nje ya Zanzibar, kuweza kuona pale ulivyopaacha sivyo palivyo leo. Mambo yamebadilika. So umeona barabara ile, barabara safi, unakuja kiwanjani, bustani umeona. Kwa hiyo kando kuna bustani, Lakini kuna barabara safi ambayo inakuwezesha kufika na vile vile kuna uwanja ambao una mazingira mazuri yanayokuwezesha kufika hapa. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.